Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hali ni tete kwa upande wa Juma Lokole ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Dida personally kabisa, walikuwa wanafahamiana, walikuwa ni watu wa karibu sana, lakini pia walikuwa wakifanya kazi pamoja ofisi moja katika kipindi kimoja cha Mashamsham pale Wasafi FM. Kwa hiyo Juma ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa mno na msiba wa Dida, na kiasi kwamba Juma alionekana akiwa yuko hoi tokea siku ya kwanza kabisa habari zilivyosambaa kwamba Dida amefariki. Juma alikuwa yuko kimya, alikuwa akilia, alikuwa ni mnyonge, alikuwa anaonekana kabisa na simanzi. Lakini ukiachana na siku ile, the next day msiba, katika heka heka za msiba, Juma alikuwa anaonekana akiwa analia kupitiliza, kitu ambacho watu wengi sana nadhani walikuwa wamenoti na walikuwa wameshaelewa kwamba ni kutokana na ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Dida na Juma Lokole. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba mpaka sasa hivi Juma hajazungumza chochote, lakini na huenda akaja akazungumza jinsi ambavyo alivyopokea tukio hilo la msiba wa Dida. Lakini ukiachana na hayo yote, pia tukirudi kwenye point ni kwamba Juma Lokole sasa hivi hapa bwana, hali yake imebadilika ghafla na anaumwa, yupo hospitalini amelazwa, na sababu ambayo imepelekea Juma aumwe bado haijawekwa wazi, lakini ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa ni kutokana na mshtuko ambao ameupata baada ya kifo cha Dida. Alikuwa yuko msibani by the way kama kawaida kwenye maombolezo, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Dida amezikwa tarehe 5 tu. Kwa hiyo bado ndugu na jamaa na marafiki walikuwa wakiendelea kukusanyika nyumbani kwa kina Dida kwa ajili ya maombolezo ya msiba huo na taratibu nyingine ambazo zinaendelea. Lakini at the end of the day ni kwamba Juma ndo hivyo sasa hivi hapa tulivyopata hii habari alikuwa bado yuko hospitalini amelazwa. Kwa hiyo wadau wengi sana wameelewa kwamba Juma yuko na hali mbaya kutokana na habari zilizomshtua kuhusiana na issue ya Dida kufariki. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna video nyingi tu zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Juma Lokole akiwa yuko hospitalini amelazwa. Na page nyingi pia zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, mpaka muda huu na wapostia hii video Juma bado yuko hospitalini. Page nyingine wamekuja wamesema kwamba bwana, jamani, imekuwaje tena kwa Juma? Juma yuko hospitalini. Kwa hiyo hapa comment zimekuwa ni nyingi, watu wengi sana wameshangaa, watu wengi sana wameguswa, watu wengi sana wamesikitika. Watu wengi sana wamesikitika vikali kutokana na kitu ambacho kinaonekana kwamba Juma Lokole sasa hivi anapitia wakati mgumu sana baada ya kumpoteza mtu wake wa karibu kabisa. Unajua hata katika kipindi kile cha Mashamsham kitakuwa ni simanzi tupu kwao, kwa sababu kiongozi, muongozaji wa kipindi hicho amefariki ghafla. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hivi kinaweza ikawa ni kipindi ambacho kina simanzi kubwa, kitakuwa ni itawawia ugumu sana Juma pamoja na Idris wa Kitaa kuendelea katika kipindi hicho. Lakini of course tunafahamu kwamba kuna mtu tayari ameshakuwa kama amekuja kukamata nafasi ambayo alikuwa anaishika Dida pale katika kipindi hicho cha Mashamshamu. Kwa hiyo kwa mujibu ambavyo tulivyokitazama tunaona kwamba okay, kuziba pengo la Dida itakuwa ni ngumu, lakini at least kuna mtu tayari ameshapatikana kwa ajili ya kukamata nafasi hiyo. Kwa hiyo katika comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hali ya Juma Lokole kubadilika na kuonekana yuko hospitalini mpaka sasa hivi, hatujajua kwamba ni ugonjwa gani ambao unaomkabili sasa hivi Juma Lokole, bado hizo taarifa hazijawekwa wazi, lakini chanzo au kitu ambacho kimechochea Juma Lokole kulazwa sasa hivi hospitalini, kila mtu anafahamu kwamba ni issue ya mshtuko kutokana na kifo cha mtu wake wa karibu Dida Shaibu. Comment hapa ziko nyingi. Kuna mtu hapa anasema bwana, kuna watu hawayawezi kuyahendo maumivu ya kuondokewa na mtu wao wa karibu. Mmoja wapo ni huyu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wameelewa kabisa kwamba maumivu ya mtu wa karibu kufariki, kuna watu hawawezi kuhendo. Kwa hiyo mmoja wapo ni Juma Lokole, na hiyo ndio imepelekea yeye kwenda kuwekwa wodini sasa hivi. Kwa mtu mwingine sasa bwana da, bwana huyu naye pia kweli sasa hivi anapitia wakati mgumu. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, tuliopitia hii stage tunaelewa, ukiondokewa na mtu wako wa karibu lazima ulazwe, uumwe haswa na pressure iwe juu au ishuke kabisa. Bwana pole sana, na naamini kwamba kuna mengi mazito unayopitia, lakini hatuna jinsi. Allah ampumzishe dada yetu mahali pema peponi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba Juma jikaze baba. Wanasema kwamba mtu ukipenda sana akija akifariki ukiwa hai Unaweza ukamfuata. Hivyo tunaomba ujikaze Juma, usije ukaenda bure. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, so sijui kama hii ni kweli au ni conspiracy tu. Wadau wanakuambia hapo kwenye comment kwamba ukiwa unampenda sana mtu akija akiondoka, na wewe pia unaweza ukafuata. Sidhani, lakini naona ni maneno tu. Umeona? Kwa ni vitu ambavyo vinasemekanaga kama theory au conspiracy ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandao mitaani. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hii bwana inasikitisha sana, mimi pia imenigusa. Kwa sababu kwamba bwana, hivi unajua maumivu ya kuondokewa na mtu wa karibu na uliyemzoea? Nyie acheni jamani, hapo akili haifanyi kazi kabisa. Yani kiukweli tumpeni pole Juma. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana bora. Okay, kuna comment nyingine siwezi kuzisoma, sio nzuri, maana kuna watu hapa wamekuja wameweka vitu vyeusi kweli kweli. Bwana, kuna mtu anasema bwana, jamani, hii issue usiombe ikupate, ni lazima upate mshtuko kwanza wa akili. Pole Juma, jikaze, na pia vile vile utambue kuwa kifo hakina dhamana, sie sote njia yetu ni moja. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema dai bwana Lokole pole. Kwa mtu anasema bwana pole sana kaka, subra ikutawale. Kuna mtu hapa ameandika kwamba brother nyanyuka, stay strong katika wakati mgumu kama huu. Kwa mtu anasema kwamba bwana Juma, ukifanya masihara na wewe pia utaugua ghafla, naomba ujikaze, shauri zako. Kuna mtu ameandika hivyo. Naona kuna watu kweli wameanza kumsisitiza Juma ajikaze, akifanya masihara anaweza akapata matatizo kweli ya afya. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Juma namuelewa, hata uwe mwamba na una mdomo kiasi gani, ukifiwa na mtu wako wa karibu maumivu yake hayaelezeki. Umeona? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba watu wengi sana nadhani wameelewa kitu ambacho Juma Lokole anapitia mpaka kwenda kulazwa. Umeona? Hii ni issue ambayo watu wengi sana nadhani wamekuwa wameelewa the way ambavyo kijana huyu anavyojisikia. Bwana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Mungu nifundishe kunyamaza. Kwa mtu kwamba au basi mdomo koma. Kwa mtu bwana pole dia. Kwa mtu bwana pole sana, pole sana. Itakuwa tu ni mshtuko. Pole sana, Mwenyezi Mungu akuponye. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wameelewa kwamba ni mshtuko. Unajua kweli sometime ukipata habari kama hizi za mshtuko, hata kama kulikuwa kuna kihoma kimejibanza huko somewhere mwilini kinajitokeza. Kwa hiyo watu wengi sana wameona kwamba huenda Juma Lokole anaumwa kutokana na kwamba ni mshtuko baada ya habari za kumpoteza rafiki yake wa karibu Dida Shaibu. Kufariki imekuwa kidogo kwake yeye imemgharimu kidogo, hata afya yake ya kiakili naona haiko sawa kwa sasa hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nadhani na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukarelate au kama kuna chochote ambacho unachokifahamu, hebu tuandikie hapo katika comment section hapo chini. Kama ilivyo ada, kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu. Make sure unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.